Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baada ya kuweza kumalizika kwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema amezungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Paul Makonda, katibu wa NEC huyo itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kile kitu ambacho amekizungumza hapa ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamepotea na familia zao zinamhitaji huyo mtu ambaye amepotea, lakini akawa anahitaji pia kuweza kufahamu ni wapi ambapo hao watu waliko. Lakini akiwa anafanywa interview kwenye moja kati ya media hapa Tanzania, amesema kwamba watu wamuulize Makonda, huyu mtu yuko wapi, ni mtu gani na kitu gani ambacho anahitaji kiweza kukifahamu. Basi ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Lakini kitu kikubwa ambacho Godbless Lema anazungumzia kuhusiana na Paul Makonda ni kwamba huyo ni comedian ambaye yupo katika Chama cha Mapinduzi CCM ambaye anafanya ziara zake wakati chama kinaendelea kuwa ni mzigo kwa taifa. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na wao anafanya mambo ya siasa, lakini ameacha sukari bado zipo juu, vitu vimepanda bei, lakini yeye hajali, anaendelea pia na ziara huku magari mengi yakiwa yanamfuata nyuma yake. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Ngoja nikuachie hii sauti uweze kuisikia vizuri namna ambavyo huyu Godbless Lema akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa mfano nimemsikia mchekeshaji wao kule Arusha ama ni Moshi anasema yule comedian wao wewe kama hilo Makonda ni comedian wao yule, na kama walitakukera wewe, mimi alinikeri, mimi ninafurahi kumuita comedian kwa sababu huwezi kuwa na msemaji wa chama tawala anakwenda kwenye matukio ya kisiasa wakati hakuna sukari, hakuna dola nchini, hakuna mafuta yamepanda bei, hakuna umeme, unabeba mikungu ya ndizi, unaingia na ngamia, unaingia na mkokoteni. That is insane.
Kwa nini hamkufurahishwa na uteuzi wa Paul Makonda?
Labda niseme huyu mtu ameumiza sana watu, ametesa sana watu, amezalilisha sana watu. Roho inauma kwa sababu moja tu, kwa sababu ubaya unakuwa sehemu ya CV katika taifa. Unapojenga culture katika nchi ya kwamba mtu mbaya na mbaya zaidi anaweza akaingia katika sehemu ya maamuzi. Huyu mtu ana rekodi mpaka ya Department of State ya Marekani kwamba huyu mtu wamesema Marekani, huyu mtu amedhulumu uhai wa binadamu. Kudhulumu haki za uhai wa binadamu ni kuua. Wakati wake watu wamepotea.
Nani aliyekuwa na ushahidi kwamba aliwaua yeye?
Yuko wapi Ben Saanane? Muulize Makonda aliniambia nini Salt Restaurant siku moja nimekutana naye.
Makonda kwamba yeye ndiye amemuua Ben Saanane.
Muulize wewe, muulize, si kwambia, muulize aliongea nini, ama aliropoka ama alifanya nini.
Umesema wewe kwamba yeye ndiye aliyemuua Ben Saanane.
Mwambie, muulize yuko wapi Ben Saanane.
Yeye ndiye aliyempoteza.
Muulize yuko wapi Mkomoro.
You make very serious allegation kuhusu hawa watu ya kwamba kuna jambo Makonda alikuambia kuhusu hawa watu. Hawa watu hawapo na familia zao zinawahitaji. Nini alikwambia kuhusu kupotea hawa watu?
Muulize Makonda akiwa siku moja Salt Restaurant alinikuta mimi niko na wife wangu. Nilimuuliza habari kadhaa, alisema nini kuhusu Ben Saanane? Sio alisema, naenda kamuulize, mimi nimekuambia ukamuulize wewe.
Wewe sasa niambie alikuambia nini?
Sasa na mimi na sitakwambia aliniambia nini.
Na wewe niambie amekwambia nini?
Sitakwambia, lakini muulize alisema.
Kwa sababu kama wewe ni mpenda haki, kama ni mpenda haki Mheshimiwa Lema,
Na ndio maana mimi labda nikusaidie, mimi labda nikusaidie, mimi nikusaidie kitu kimoja, mimi nikusaidie kitu kimoja. Ninamjua, unamjua, namjua huyu comedy siku nyingi sana.
unachukizwa na maovu ambayo huenda yanafanyika kwenye taifa hili.
Ninachukizwa sana na injustice na unrighteousness inayofanyika katika taifa hili
Ulichukizwa na kupotea kwa Ben Saanane.
mpaka sasa na mpaka dakika hii.
Umesema Makonda alikwambia kitu kuhusu Ben Saanane na Ben Saanane hayupo mpaka sasa, lakini unakataa kusema hicho kitu alichokuambia ikiwa unahitaji kusaidia taifa.
Unataka nikujibu kirahisi tutoke hapo? Aliniambia ni mkuu wa mkoa. Tutoke basi hapo. Kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni no, nataka tutoke hapo kwa sababu engo unaonipeleka mimi sitaisema.
Alikwambia kwamba yeye ni mkuu wa mkoa. Sasa kuwa na mkuu wa mkoa inahusika vipi?
Engo unaonipeleka sitaisema. Lakini nachokuambia ni kwamba hivi, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi? Nenda kamuulize Makonda, muulize Makonda Ben Saanane yuko wapi?
Anajua alipo Ben Saanane.
Muulize yeye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, sio? Tofauti na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Sikiliza bwana Odemba, tunajua mambo mengi sana. Labda nikwambie tu kitu kimoja, watu wa upinzani wanapata taarifa nyingi sana katika taifa hili. Tungekuwa na serikali makini inayojali utu, Inayojali ubinadamu, yule mtu anatakiwa jela life sentence ama anahukumiwa kunyongwa. I guarantee you, tungekuwa na utawala unaojali, huyu mtu anatakiwa jela pamoja na wenzake wengi sana. Sasa mtu kama huyu anapoteuliwa, I mean, hana uwezo wowote. Actually, labda nikuambie kitu kimoja. Kimsingi kabisa tukisema issue ni kwamba kimsingi kabisa huyu mtu ni embarrass kwa chama chake, kwa sababu watu wanamchukia. Huyu mtu aliweza kuita, alikuwa na list ya watu, aliandika list ya watu kama mkuu wa mkoa, akataja watu kama ni madrugs cartel. Unajua kuitwa drugs cartel ama kumejenga heshima yako kwa miaka kadhaa kama wewe hapa, alafu mimi leo ni mkuu wa mkoa niite press conference niseme wewe unauza madawa kulevya. Unafahamu reputation hiyo inakuwa broken kwa kiasi gani? Watu wana watoto. Huyu mtu amezalilisha watu, ametukana watu, amefunga watu. Alikuwa na listi ya watu zaidi ya 100. Aliita watu wanauza madawa kulevya na ni makateli wakubwa. Nioneshe mtu mmoja aliyefungwa kwa kesi ile. Hakuna hata mtu mmoja ambao kesi ilienda mwezi mmoja. Wote wameachiwa. Huyu mtu alikuwa anakusanya watu barabarani, wakina mama anawaita watoto. Mtu ana miaka 30 amesema nimetelekezwa, mamangu alipewa mimba. Hii ni udhalilishaji. Hayo ni mambo binafsi sana ya watu, hata kama angekuwepo. Lakini huyu mtu wakati wa utawala wake akiwa gavana hapa mkoa wa Dar es Salaam, maiti zimeokotwa baharini nyingi kwa viroba. Watu wamekunisikiliza Odemba nikiongea mambo serious yanayohusu binadamu makini. Alafu huyu mtu anapoteuliwa huyu mtu kwa mfano sasa kuwa sehemu ya nafasi nyingine, kwa mtu unayejali na mtu unayefikiria, unapata hofu kwamba wauni wanawezaje, yani uhuni unawezaje ukapata ushabiki mpaka na nafasi, ubaya unawezaje ukapata ushabiki mpaka na nafasi. Ninakwambia mambo mengi sana, kuna circumstantial evidence nyingi sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.